Katika kile kitabu cha Marko 9 na lile fungu la pili, maandiko yanasema, baada ya siku 6 Yesu akawachukua Petro, Yakobo na Yohana, akawapeleka juu ya mlima mrefu, mahali walipokuwa faragani. Huko Yesu akageuka sura mbele yao. Kuna kitu natamani uweze kukidaka kwenye hili fungu, hasa watu ambao wanaumia kiongozi anapokuwa amewachukua baadhi ya watu wachache na wengine wakabaki, au kuona kama vile kiongozi fulani anawapendelea watu fulani. Kumbuka kwamba Petro, Yakobo na Yohana walikuwa ni miongoni mwa wale mitume 12. Na tunaona kwamba hapa tunaona mitume watatu wakiongozana na Yesu, lakini wale mitume 9 hawakuwa karibu, yani hawakuwa pamoja na Yesu. Na unaona kuna majira yalifika Yesu akawa anamchukua Petro tu peke yake, Petro tu peke yake. Sasa hiki maana yake ni nini, au tunajifunza nini katika andiko hili? Ya kwamba kuna majira huwa yanafika kiongozi ambaye ana dhamana anakuwa na aina fulani ya watu ambao anawashirikisha vitu fulani, na unakuta wengine hawashirikishwi labda vitu hivyo katika level ya kimahusiano. Kwa hiyo unapoona kuna aina fulani ya watu labda mko nao kwenye baraza la wazee au mko nao kwenye kamati fulani ndani ya kanisa au hata katika uongozi tu wa kawaida, kwamba hamwezi wote kuwa sawa mbele ya kiongozi, hamwezi kuwa wote sawa katika hali ya kiutumishi au katika hali ya kubeba majukumu mnapokuwa na kiongozi mkubwa. Kwa hiyo kuna majira yanafika, utaona kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wawili, anaweza kuwa mmoja, wanaweza kuwa watatu, wanakuwa karibu sana na yule kiongozi mkubwa. Kwa hiyo wewe ambaye hauko karibu sana na huyo kiongozi mkubwa, haimaanishi kwamba yule kiongozi hakupendi, au haimaanishi kwamba kiongozi amekudharau au hajui mchango wako au haoni namna ambavyo unatumika. La hasha, ni kwa sababu tu kuna aina fulani ya majukumu ambayo anayaona kwa hao watu wachache au mtu mmoja, watu wawili, ya kwamba anaweza huyo mtu anaweza akayabeba vizuri, anaweza akayashika vizuri, na ndio maana tunaona huo utofauti ambao unakuwepo. Nimeshuhudia baadhi ya watu wakijisikia vibaya, wakijisikia huzuni wanapoona kwamba kiongozi labda anapendelea watu wachache kwenye ile cabinet. No, la hasha, hii ilitokea hata kwa mitume. Kwa hiyo unakumbuka kipindi kile Petro alimwambia Yohana kwamba hebu muulize Yesu anamaanisha nini. Umeona, Petro angeweza kumuuliza Yesu moja kwa moja, lakini Yohana maandiko anamtambua kwamba alikuwa anapendwa na Yesu moja kwa moja, alikuwa anapendwa kuliko wanafunzi wengine wote. Kwa hiyo hii inakupa picha halisi ya kwamba haya mambo yanaweza kuwa yako vizuri kwa namna hiyo au kwa msingi wa namna hiyo. Kwa naomba nikutie moyo ndugu yangu, usijisikie vibaya, usijisikie kuhuzunika, kaza, endelea kumtumikia Mungu kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Kwa mapenzi yake mwenyewe atakuinua na kukupeleka hatua nyingine na kukupeleka viwango vingine. Amen.